Tulikuwa wote. Tukaenda kuoga, tukarudi. Walikuja kwanza wakagombana gombana hapo. Huyu jamaa akisema niende nivae longi. Alafu akasema tumuongoje. Sisi tukaenda tu polepole mpaka pale huyu jamaa akakuja. Akakuja akashika ule shingo na akataka kumnyonga. Huyu naye akapenduka akataka ampige. Akamdunga tu kisu. Mimi nikaenda kuitana.
Nilikuwa nimeenda sherehe, wakakuja wakaniita na msichana wangu mwenye anafuatana na marehemu. Akakuja kuniambia, "Mam," nikamwambia sema Chiru. Akaniita mara mbili, akakuja kunilalia kwa kifua. "Mama, nimesema wamedunga Mwala kwa tumbo." Nilikimbia nikifikiria nitakuja kupata mtoto wangu kama angali ako hai, lakini sikupata mtoto wangu. Mtoto wangu alikata roho kama siko na yeye. Na huyo mtoto mwenye alidunga mtoto wangu, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Huyo mtoto alikuwa na miaka 12.
Kijana huyu hao walikuwa ni marafiki na alikuwa wanatembea, wakaenda mtoni wakaoga. Kidogo tu tunasikia tu kijana wanagombania ni tutura ambao ni ndege ambao walinunua na walitaka kugawana, ule mwingine akakataa na kusema hatuwezi tukagawana. Sasa ugomvi kaanzia hapo, na akasema wacha niende nivae long nyingine alafu nirudi tuendelee na mwendo. Kumbe alienda kuvaa nguo hiyo longi na kuweka kisu yake ndani, na akaenda kufuata tu mwenzake akamwangukia na akamchoma na kisu.
Mtoto anatokaje na kisu pale nyumbani aende mpaka aende adunge mwenzake?
Wazazi tuone vile tutafanya watoto. Hii likizo ni mrefu sana na ni mrefu sana. Tuone watoto vile tutafanya.
Sasa uchunguzi tu tunaomba serikali, sababu maneno imeenda kwa serikali, maneno uchunguzi ifanywe, alafu hawa familia wapate haki yao.
Mtoto huyo. Hata yeye DCI vile wamekuja hapo ndio wamemhoji akasema kila kitu. Yeye ndiye ameandika statement. Kuja fungulia. Hata yote tu. Hata kwa Kinandi, hata kama ni Kinandi.
Vitu kama hiyo.